ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuhusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa kwanza waliotangulia na sisi ambao leo tupo katika mgongo huu wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kwamba tumche yeye peke yake, na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vazi kwa wale ambao kwamba wamelivaa vazi kama hilo, na anatembea uchi yule ambaye kwamba atakuwa hajamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atakuwa amevaa mavazi. Kabla niendelee katika hutuba yetu ya leo, wale wazee ambao wako nyuma waje safu za mbele, na huu waga ni ukumbusho daima, unakumbushwa ya kwamba safu ya mbele ni bora kulikoni safu ya nyuma. Lakini la kusikitisha, Muislamu anafika mapema kisha anakaa kule nyuma, na huku mbele bado nafasi zipo, anakosa ajiri za safu ya kwanza, anakosa ajiri za safu ya pili, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau stahamu alaihi, lau hiyo safu ya kwanza ama ya pili ingelikuwa ni yenye kupigiwa kura ya kwamba hakuna kukaa bure, lazima uchaguliwe, lastahamu alaihi, basi wengi na watu wangeshindana kuipata safu ya kwanza. Na lau safu hii ya kwanza ingelikuwa ina bahasha kwa kila mmoja, isingelitosha. Ingelikuwa baada ya sala hii safu ya kwanza kuna bahasha, hata kama kuna 50 ndani, basi safu hii isingelitosha. Lakini kwa sababu zile ajiri hazionekani, ziko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, nafsi haioni kile ambacho kwamba kimefichwa katika pazia ya macho yake, lakini malipo ni kwa juhudi ya matendo atakayotenda. Lau ingelikuwa zinaonekana zile fadhila na zile thawabu ambazo wanazikusanya waliokimbilia safu ya kwanza, basi safu kama hii isingelitosha kabisa katika msikiti, na kila mmoja angeweka rekodi kwamba hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Lakini hebu tuangalie wale wanaoweka kwamba safu ya kwanza sehemu fulani ni ya kwake, waliozoeleka katika jamii zetu ni wale vigogo wa kishirikina. Ukipata msikiti, hapa ni kwa mzee fulani, hapa swali mtu, hapa ni kwa bwana fulani, hapakai mtu. Fahamu hao ni wale vigogo katika fani ya sihir, na lau utakaa kwa nguvu wale wako. Sasa Muzdalifa sio hivyo. Huu ni msikiti wa watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimfahamu mtu ana tabia hiyo tumpiga mateke hapa ndani. Sasa ndugu zangu, tujeni safu za kwanza. Watukufu Islam, ama maudhu khutbatina alyawma, ama maudhui niliyoenda kuichagua kwa ajili ya hutuba yetu ya leo, asabr ala albalai.
Shida, subra kwa waumini juu ya balaa na matatizo mbalimbali. Hii ndio maudhui yetu ya leo, ikiwa ni balaa za kiuchumi subra, ikiwa ni balaa za kiafya subra, na ikiwa ni balaa za kimaisha mbalimbali ambazo kwamba zinatusibu kila leo, basi tunahusiana subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitangaza tuzo kubwa kwa wenye subra ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa yakini kabisa wanakwenda kulipwa waliobeba ibada ya subra malipo yao bila ya hesabu. Malipo yao hayana hesabu ya mbili wala moja wala tatu. Kwa hiyo subra ndiyo maudhui yetu ya leo. Walianna sabr afdalul a'mal, na kwa sababu hii subra ni bora ya matendo. Katika yale matendo na ibada mbalimbali, subra ni ibada nyingine adhim. Wallahu ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akimpatia amri akimwambia, qul ya ibadi alladhina amanu, Muhammad sema kuambia enyi waja wangu mlioamini. Ibada hii ya subra namna ilivyokuwa kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake walioamini na kuwapatia vazi hili la subra. Muhammad sema, uambie kina nani? Waja wangu walioamini. Waambiwe jambo la kwanza, taqu rabbakum, kwanza waambie waumini, mcheni Mola wenu, mkhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote mtakapokuwa, hakikisheni amri za Allah mnazidhibiti zilivyo, na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala munakwenda kuyaepuka kadri ya uwezo aliokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqu rabbakum, mcheni Allah, mcheni Mola wenu. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, na amri hii ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile imewaangukia wale ambao kwamba katika dunia hii wanafanza mema, wale ambao kwamba kwenye ulimwengu huu wanajibidiisha kuyatenda yaliyokuwa mema. Wa ardullahi wasia, kisha Allah anasema na ardhi ya Allah ni pana mno. Ikiwa pale unaishi, pale umeweka makazi yako, kuna shida, kuna balaa na matatizo, basi ardhi ya Allah ni kundufu. Nendeni huko mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tokeni kwenye mazingira magumu mliokuwa nayo, mutafute mazingira mepesi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na vile vile mfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa subra wale ambao anawalipa makubwa na mema mazito wale ambao kwamba wamebeba subra katika maisha yao dunia, Allah amewaandalia malipo makubwa. Fi hadhihi aya, katika aya hii tuliotangulia kuisoma, yaamuru Allahu ta'ala, anaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibadahu almu'minina, waja wake waumini, bil istimrari ala ta'atihi wa taqwa. Kwanza anawaamrisha kwamba wasibweteke, waendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumcha kwa lolote ambalo kwamba litaasibu katika matatizo, kwa lolote ambalo kwamba litajitokeza duniani, basi waendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala mtu aseme sasa bwana, mambo haya magumu haya, hii hali sasa haiwezekani tena, hapa ilipofikia sivyo bwana, haya maradhi yalikuwa yamefika pahali sipo bwana, ni mara moja tu, ni siku moja tu. La, Mwenyezi Mungu anawaamrisha waja wake wenye subra ya kwamba waendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waendelee kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote ambalo kwamba itakuwa wao limewafika. Kisha akasema Auza'i Wala asemi bwana, subra yako chukua milioni 2 hizi, subra yako bwana kupatia ghorofa moja hii. La, anasema mwanachuoni huyu Auza'i, laisa yuzanu lahum, hawatopimiwa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yukalu lahum, wala hakuna hesabu ya vipimo kwao. Innama yughrafu lahum ghuraf, ama wao wanachotewa kuchotewa katika mazuri, wao watamwagiwa na kumwagiwa katika mema kwa sababu ya kuipata subra katika maisha yao. Waqala Ibn Jurayj balaghani, Ibn Jurayj akasema imenifikia mimi ya kwamba annahu la yuhsabu alaihim thawaba amalahum, hawatohesabiwa kamwe thawabu za matendo yao, walakin yuzaduna ala dhalik, lakini wenye subra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongezea malipo makubwa zaidi. Walakin al-amr, hapa kwenye kusubiri na kupokea thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati sie tumesibiwa na matatizo mbalimbali duniani na tukabakia kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukabakia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa jambo kubwa ambalo kwamba lizingatiwe, ikhlasul ibada kama amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, zile ibada ambazo kwamba tunazitekeleza ziwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo malipo ya sabru yakapatikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama umirtu bi ikhlasil ibada, Mtume anasema mimi nimeamrishwa ibada zangu nizitekeleze kwa ajili ya Allah peke yake, nikiwa na subra, subra yangu niifunge kwa Allah peke yake, wala nisisubiri kwa sababu natarajia bonus ya mshahara kazini, ama nisisubiri kwa sababu natarajia bonus ya sifa kwa waja, bali Muislamu awe na subra akitarajia ajiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio amri ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasabr inda sadamati alula kama qala alayhi afdalu salatu wassalam, na subra iliyokuwa bora kabisa ni wakati wa mtihani wa kwanza, ni wakati wa jaribio la kwanza ambalo Allah atakujaribu nalo wewe au mimi. Leo umegonjeka, hapa ndio itazamwe subra yako. Leo umekosa kazi, hapo ndio itazamwe subra yako. Umekosa mke, hapo ndio inatazamwa subra yako. Umeoa, muda umepita, unatazama, je, umekosa mtoto hapo? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tano, bado mama watoto hajabeba mimba. Hapa subira inatazamwa. Je, utamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, utaomba dua mbalimbali kama alivyokuwa Zakaria alayhi salatu wassalam alipomwambia Allah, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. E Allah, nakuomba kutoka kwako mimi, naomba kutoka kwako unipatie kizazi ambacho kwamba ni kizuri, unijalie mtoto ambaye kwamba ni mwema. Wewe Allah ndiye unasikia dua. Wewe na mimi, wakati tumepata mtihani wa kukosa mtoto kwa muda mrefu, dua hizi tunazikumbuka? Dua hizi zinakumbukwa pale nyumbani. Mke uliyemuoa akaitafuta dua hii akaifanyia kazi kwenye sala zake na sujudi zake, na wewe mzee ukamkusudia Allah ukaisoma na kuomba dua hii kwamba Allah nipatie mtoto aliyekuwa mwema, naomba kutoka kwako kijana mtoto aliyekuwa mwema, na Allah kabisa unasikia dua. Zakaria akiomba dua nyingine anambia Allah, rabbi la tadharni farda, e Mola wangu usiniache peke yangu, usiniache pweke bila mtoto mimi. Hapa Zakaria anaomba mtoto kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesubiri lakini akimkusudia Allah kwa dua mbalimbali, wa anta khairul warithin, kisha anamwambia we Allah, wewe ndiyo mbora wa wenye kurithisha. Allah nipatie mrithi aliyekuwa mwema atakayekuja akarithi dawa. Leo Muislamu anaziomba dua kama hizi wakati amechelewa kupata mtoto. Je, subira imekuwepo nyumbani? Ama sasa tunazaa watoto wa kishirikina kwa sababu ya kwenda kwa matabibu wa Kisha mtu akapatiwe kitunguri, akapatiwe kihazma kwamba hiki ukitaka kumwendea mke wako kifunge kiunoni. Kwa hivyo ukitaka kumwendea ahli yako ufunge jidude lile kiunoni, ndio sasa usambaze. Je, ndio hivyo? Ama bwana, ukitaka upate mtoto, kibebe hiki kinachokupa kiume hiki kaeke chini ya kitanda usiku wa kiza, kisha anakuja Juma anasali, lakini yatawakkala ala shayatin, anatafuta msaada na kuegemea kwa mashetani na ibada za kishirikina ili kumpata mtoto, wakati Allah anasema nini? Innama yuwaffa sabirun, innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, wale watakuwa na subra wakati wamepata mitihani ya maradhi, mitihani ya kosa wake, mitihani ya kosa watoto, malipo yao hayana hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasubiri, wakaomba dua zao, wakamwomba Allah, Mwenyezi Mungu akawapatia mtoto. Lakini hebu tuangalie wale wanaopewa watoto na kujipiga vifua. Bwana, kwetu mbegu ziko bwana, za kiume za kike, anajipiga vifua kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha kwa neema ya watoto. Anaona asiyepata mtoto bwege, hajui kulenga. Bana, wewe unapiga nje kila siku bwana. Njoo kwetu tukusambazie mbegu bwana, ziko nyingi. Zipi na zipi? Za kiume ziko, za kike ziko. Anasahau kwamba kule kupata mtoto ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zile mbegu kuweza kuzalisha ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliokosa watoto wawe na subra, wakitarajia ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliokosa kazi wawe na subra, wakitarajia mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na waliokosa cha kukosa katika maisha yao na ikawa wanakihitajia kitu hicho kwa hamu, basi wawe na subra na wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atawapatia maombi yao, Allah atawaitikia dua zao na mambo yao yatakuwa sawa. Walakini subra iko wapi? Wakati subra ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema jambo nililoamrishwa mimi wakati wa subra yangu, al-ikhlasu al-ibadati lillahi wahdahu la sharika lah, nimtakasie Allah dini yake na ibada zake, wala nsimshirikishe yeyote kwake. Na matatizo yamenifika, subra nimekuwa nayo, na niepuke shirki nikitakasa dua zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waruwiya an Abi Warrad an Muhammad bin Muslim yarfa'uhu ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ikapokewa hadithi ambayo hadithi hii inaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan qal, ya kwamba mtu alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba mali, mali yangu imefilisika, wasaqama jismi, na mwili wangu umepatwa na magonjwa mbalimbali. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema kumwambia bwana huyu, la khaira fi abdin, hakuna khairi kwa muislamu yeyote ama mja yeyote, la yadhhabu maluhu, ambaye kwamba hata siku moja hafilisiki. Hakuna kheri kwa yeyote katika waja ambaye hakuna siku afilisiki, hakuna siku aishiwi, na yeye pia amegusa mifuko leo, jamani sina kitu. Hakuna kheri kwa mtu kama huyu. Wala yusqamu jismuhu, wala hagonjeki. Hakuna kheri kwa mtu asiyegonjeka, wala hakuna kheri kwa mtu asiyekosa senti. Mtume anamweleza bwana huyu ya kwamba ikiwa wewe unasema umeishiwa, fedha zimekwisha, umegonjeka, basi kumbuka hakuna kheri yoyote kwa asiyegonjeka, wala hakuna kheri yoyote kwa mtu asiyeishiwa. Kwa nini? Inna Allaha ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu Idha ahabba abdan ibtalah, anapompenda mja wake Mwenyezi Mungu umuonja kwa mitihani. Wa idha btalahu sabbarahu, na akimpatia mtihani anampatia moyo wa subra. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpatia juu ya mitihani, umfilisisha katika mali yake. Naye pia akasema siku hizi bwana, dunia imeharibika bwana, biashara haziendi vizuri bwana, huko nyumbani watoto wagonjwa huko, na mimi mwenyewe hata pia ni kuna kitu fulani kinanisumbua katika afya yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mitihani mja wake mu'min, na akishampatia mitihani sabarahu, anampatia moyo wa subra. Yasbir, anapatiwa moyo mgumu wenye kusubiri. Hakuna qalaq, hakuna babaiko, hakuna kwenda huku na kule, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yamunna alayhi bisabr, anampatia neema na kummiminia kifua kipana chenye subra. Anaweza kusubiri matatizo aliyokuwa nayo, hata kama hajakula huwezi fahamu, lakini unampata mtu kama ana homa humuelewi, bana, mbona kama una homa homa, shida iko wapi? Bana, sijakunywa chai bana. Saa 4 asubuhi, saa 5 ndugu yangu ushabweteka. Swali ni kwamba hujapata chai leo, hatari basi, hii ni balaa. Mwingine akishakosa senti nyumbani, hapo ndio kiama chake kimeanza. Mwanamke moyo mtupu, hauoni hata kesho, hauoni, yona kifo tu. Basi sasa kama mambo ni hivi, kazi ushafutwa, biashara imeisha, labda niende kwa kakaangu kidogo nikakae kae nipatie pumzi. Yaani eti anaona nyumbani kwake ushakwisha, anataka sasa atazame nani katika familia yake na nafasi nafasi. Nenda kwa kakaangu mimi si hawezi maisha haya kabisa. Miaka 8 tuko pamoja wewe. Leo unasema huwezi kuwa na mimi kwa sababu eti umesimamishwa kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ni wanawake tuko nao majumbani. Ukishaishiwa anaomba nafasi aende kwao akapumzike, anasema akapumzike kichwa changu na stress tele. Kwa nini? Kwa sababu aliolewa na kazi yako, kazi ishakwisha, na maadamu kazi yako imekwisha, mume wake ameisha, anaomba tu. Na kama umpatie nafasi ya kwenda kwao, utaonja ya uchungu ukilala, ukiamka. Ukishaamka tu unapigwa mishale miwili mikubwa ya sumu, siku yote inaharibikia kwa ajili ya simu. Utapeana ruhusa tu. Kwa sababu gani? Zile nyoyo zimekuwa empty, hazina hata chembe ya subra. Lakini Mtume anamwambia nini sahaba wake? Inna Allaha idha ahabba abdan abadihi, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake mu'min, ibtalahu, umpatia mitihani, umpatia majaribu, umfilisisha wakati mwingine, umfanyia matatizo ya magonjwa, akaugua miaka mmoja, miaka miwili, mwezi. Mambo haya ni kawaida, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin idha, pale wakati Allah atakapomuonja mja wake, idha btalahu sabarahu, akimpatia mtihani anampatia moyo wa subra, akimjaribu na huku anamjaza chaji ya subra, anaweza kuibeba subra na kupita kipindi kigumu cha maisha hayo yaliyotokea. Leo ndoa nyingi zilikatika wakati wa nini? Corona. Watu hapo walivurugana kweli. Hapo ndio watu walijua bibi zao kihakika kabisa, huyu ndio mke wangu sasa, kwa sababu siku unazo huwezi kumtambua, siku mifuko imejaa hawezi kumtambua mke wako kabisa. Lakini wakati mwingine kuweni na akili nyinyi watu. Senti ziko, alafu mwambie leo hali ngumu bwana, zitafutie pahali ziliko huko, tulia. Leo ninatoka mahangaiko langu sijafaulu, umtazame tu. Lakini hapana, Hatutumie akili sisi. Ule mshahara ukishaupokea, hakuna fungu la Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna sadaka, tayari zinaletwa bwana. Haya, hizi hapa mke wangu zipangie, alafu pia usisahau fea yangu. Ya wapanga mpaka fea na mke wako. Yaani apangie zote, lakini asahau fea kazini. Eti hayo ni mapenzi. Wewe sasa utaongeza lini? Utaoa lini mke wa pili na watatu kama pesa zako za hesabu nyumbani? Lini utaoa? Eti umepata kuruba. Ukiacha kuongeza na kuongezea yeye. Hiyo ndio ilivyo. Kama uowi, yeye anaolewa na uko pale. Asabru ayuha almu'minun, tuibebe subra yenye waumini, na subra ndiyo katika matendo mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake hayana kipimo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sufyan bin Uyayna, anatueleza na kusema Sufyan bin Uyayna rahimahullah, almu'minu yahtaju ila sabr, mu'min wa kweli anahitajia subra, kama yahtaju ila taami washarabi, kama vile anavyohitajika anahitajia chakula na kinywaji, kama vile ambavyo kwamba kula ni lazima, kunywa maji ni lazima, basi subra katika maisha ni lazima. Sabr, subra katika maisha yetu haya ni lazima, kama vile swala. Waislamu wawe na subra katika uchumi, tuwe na subra katika magonjwa, tuwe na subra katika malezi, tuwe na subra katika muamala wa kazini, muamala wa pamoja na ndugu zetu, tuwe na subra. Muamala baina yako na wazazi wako uwe na subra, kwa sababu subra inahitajika katika moyo wa Muislamu kama vile anavyohitajia chakula na kinywaji katika tumbo lake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sala na salamu za juu yake, la yati alaikum amun wala yawmun illa walladhi ba'dahu sharru min, hakuna siku itakayofika kwenu Waislamu, hakuna mwaka utakaopinduka kwenu waumini, isipokuwa mwaka unaokuja baada yake ni mbaya zaidi uliopita, na isipokuwa siku iliyokufikieni hiyo shari yake haitoshinda shari ya kesho. Kwa hiyo hakuna siku ya afueni hatta talqaw rabbakum, mpaka ile siku mtakutana na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii anaizungumza Mtume karne hiyo ya kwamba hakuna mwaka wala siku itakufikieni isipokuwa kile itakayokuja na mwaka utakaofika ni mbovu zaidi, ona shari zaidi, mpaka mkutane na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mkutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume, asbiru, subirini enyi waumini, hatta talqauni fil haud, mpaka mkutane na mimi katika haud. Kuweni na subra mpaka siku ya Kiyama muje mkutane na mimi katika haud. Tunafundishwa nini hapa? Ya kwamba mzunguko wetu wa kila leo masaa 24, mu'min ajaze subra katika moyo wake. Mu'min katika yale yanayomsibu mazito awe na subra, kwa sababu hiyo ni ibada nzito, ni amali kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thawabu, na thawabu zake la yuhasab, hazina hesabu, kwamba sasa huyu tunamlipa haya, bal yughraf lahum ghuraf, bali wanachotewa na kuchotewa tu, wanamiminiwa na kumiminiwa tu, wanapewa kukupewa tu yale malipo ya subra. Ndugu zangu Waislamu, kwa masaib, kwa matatizo, kwa mitihani, kwa balaa zote, Muislamu akiwa na subra, Allah subhanahu wa ta'ala anamiminia ajr siku ya Kiyama. Ataibu min dhanb kama la dhanba lah.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah mara nyingine na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nausia moyo wangu na nafsi yangu kwanza katika jambo zima la subra, na kuhusia ndugu zangu waumini nao kushikamana na swala zima la sabr, kwa sababu sisi daima maisha yetu ya kila leo yanafungamana na subra. Leo ukipata mtihani na ukikosa mtihani, ukiwa na mtoto mtihani na ukikosa mtoto mtihani, ukiwa na kazi mtihani na ukiikosa kazi pia mtihani. Kwa hiyo watukufu wa Islam wawe na subra kwa kila kona, wawe na subra kwa kila upande, ili waashukie malipo adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaeleza waumini na Qur'an, wasta'inu bisabri wassalah, wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Na takeni msaada kwa Allah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra na kusali. Kuweni na subra na salini kwa wingi, huku mkitaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale matatizo mliokuwa nayo muombeni Allah watatulie, wakati vifua vyenu vimejaa subra, na wakati huo wa dua zenu msibweteke kwenye ibada sala, swalini, kuweni na subra, muombeni Allah atatue matatizo yenu. Na jambo hili la subra na kusali ni zito mno isipokuwa kwa wanyenyekevu. Watukufu wa Islam, nausia tena nafsi yangu pamoja na zenu, tuwe na subra katika majanga na matatizo ya ulimwengu ambayo kwamba yanatusibu, tukapate ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari mulhiq. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa akrim nuzulahum wa akrim nuzulahum wa akrim nuzulahum. Allahumma irhamna, Allahumma arhamna, Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a, Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a, Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Ibadullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil